Kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mbunge wetu mtarajiwa Anthony Peter Mavunde, waheshimiwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa, kwanza tuanze kwa kumkaribisha sana Mheshimiwa Mavunde katika kata yetu, sisi kama kina mama. Lakini pia tuchukue nafasi hii kwa muda mfupi tu tuweze kuongea naye, atusikilize kina mama kata ya Kiwanja cha Ndege tuna jambo gani la kusema naye. Wale wote walioandaliwa kwa ajili ya jambo hilo tuanze kujiandaa, wa kwanza aanze. Karibuni.
Nianze moja kwa moja. Mheshimiwa mbunge wetu, waziri wa madini, tunakukaribisha sana katika kata yetu ya Kindege. Akina mama hawa unaowaona hapa ni akina mama ambao wamebeba kura zako, lakini pia tunapata moyo kwa sababu umepata mashujaa. Kaka Lekele yuko pale, ni shujaa. Tunataka tukupe maua mawili matatu. Mtu anayefanya vyema lazima apewe maua. Mheshimiwa mbunge wetu, tunakuomba uwasikilize hawa kina mama, lakini tutazungumza watu wachache kwa niaba yao. Wanaolea watoto wetu. Wanawake hawa ukiwaona hivi ndio chachu ya Chama cha Mapinduzi. Tunakuomba sana, tunajua unatimiza wajibu wako, lakini kwa unyenyekevu mkubwa wanawake hawa wanakuomba kwa kutokana na kule kukosa mitaji, kukosa mikopo ambayo waliitegemea kutoka kwa Mama Samia, lakini wakaona kwamba sisi ni wanawake ambao tunawajibika. Wameamua kuanzisha sakosi ya wanawake katika kiwanja chetu cha katika kata yetu ya Kindege. Sisi wenyewe tano, lakini kiongozi wetu mama yetu amesema yeye atatupa 500,000. Tunakuomba mheshimiwa utushike mkono. Akina mama, tuna imani na mbunge wetu mteule.
Jina naitwa Happiness Magai, mimi ni katibu wa UWT wa tawi. Ndugu mgombea na mbunge wetu, tunaomba sisi wanawake wa Kiwanja cha Ndege tuna changamoto moja ambayo inatusumbua pia, ni swala la ofisi. Kwa unyenyekevu mkubwa sana tunaomba tusaidie ofisi ya jumuiya ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Asante.
CCM oyee! Kwa mtanisamehe kwa sauti yangu leo haiko vizuri. Mheshimiwa Mbunge, karibu sana. Sisi ndio mama wa Kindege, tuna shida ya kupata viwanda vidogo vidogo ili tusiendelee kujibweteka nyumbani, na sisi asubuhi tu tunasema hivi nakwenda kazini kama wakina baba wanapokwenda. Tutengeneze angalau batiki, sabuni za maji za aina yote, ili tusijichoshe kuombaomba kila wakati kwa kina baba. Mimi naitwa Mkejina Malaki Chimanila, karibu sana Kindege.
Mavunde mitano tena. Mimi naitwa Halima Saidi Kikoti, ni balozi wa tawi A. Mheshimiwa mbunge, ombi langu ninaomba ututafutie uwanja kwa ajili ya michezo kwa ajili ya watoto, ili watoto kama siku za Jumamosi na Jumapili wasizagaizagae sana, na wakiona wenzao katika huo uwanja ambao uliotutafutia wanacheza, hata wale waliokuwa pembeni wanazunguka zunguka, watapata hamasa kwa ajili ya kucheza na wenzao na pia kuinua vipaji Kwa ajili ya watoto wetu ambao wanaogopa kujitokeza kwa wenzao huko, lakini wakipata uwanja wao wakiwa wanacheza na wenzao wanawaona, wanaweza wote wakasogea wakainua vipaji hata wale ambao wamejificha majumbani.
Mbadala. Sisi tulikuwa tunatamani na sisi tupate majiko ya gesi. Kina mama hao wamekuwa wakitumia kuni muda mwingi kiasi kwamba wamekuwa na macho mekundu, hata makufuniko zetu inakuwa ngumu. Tunaomba utufikirie kwenye masuala ya nishati mbadala.
Kiwanja cha ndege hoye! Mama Samia hoye! Lekele hoye! Bwana, nimetembea kata zote Kindege, mna vibe la balaa. Mmetisha sana. Haya basi, nimefurahi sana kuwaona wote mlioko hapa. Nitambue pia mmeniomba, mmenitangulia tu. Kote tulikopita nimeyasema haya. Niwaombe wakina mama wa kiwanja cha ndege, nisubirini miezi miwili tu, mwezi wa 11. Mwezi wa 11 tutakuwa na semina na waleta wataalamu wa elimu ya biashara, wanakwenda kata zote, tunawafundisha kuhusu ujasiriamali na masuala ya biashara. Hatua ya pili, nimepanga kutengeneza club kila kata, ambayo matawi vile ya Simba na Yanga, lakini kila sehemu kutakuwa kuna clubs zake. Baada ya hapo, pale jiji la Dodoma kuna shilingi bilioni 7.6 kwa ajili ya mikopo. Sitaki watu wangu muende kichwa kichwa, nataka niwaongoze vizuri na kazi hii nitaifanya mimi. Mojawapo itakuwa ni kuunda sakosi ya wakina mama wa kiwanja cha ndege. Bahati nzuri mwenyekiti wenu Mama Fatma anafahamu sana masuala ya ujasiriamali, ndio maisha yake yamekuwa huko siku zote, na mimi nitampa ushirikiano. Nataka tukawasaidie wakina mama kiwanja cha ndege maisha yabadilike. Kwa hiyo tukianzisha sakosi itatusaidia sana, na ili sakosi ianze kwa mujibu wa sheria lazima muwepo na kianzio cha shilingi milioni 10. Sasa zile 5,000 zenu zile zitunzeni. Kiingilio cha sakosi milioni 10 nitawalipia 100 mwezi wa 11. CCM oye! Mama Samia oye!
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Wakati wa mvua watu wote wanakuwa huku wanapata shida. Na kingine, katika maji akishafika watoto wanashindwa kuvuka upande wa kule mpaka ule darajani, kwa sababu limejaa, inatakiwa kufukuliwa. Hilo ni zaidi. Sawa.
Naomba nimsaidie. Barabara yetu hii hapa haijawahi kufanyiwa matengenezo zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Mvua ikinyesha maji yanaingia ndani. Tuna miaka 2 sasa hivi mitaa hii yote hapa vitu vyote vimeharibika. Makabati ni hamna. Mheshimiwa, pia tunaomba kero ya maji taka, hatuna maji taka.
Hiyo ni shida kubwa sana, na tumeomba muda mrefu hatukuwahi kusikilizwa. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, tunaomba baba. Haya.
Na kutumia madawa ya kulevya. Lakini mheshimiwa, hivyo vitu.